Mheshimiwa Diwani, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, lakini na wataalamu wetu Injinia Mkinga, meneja wa TARURA wilaya, kwa hatua ambazo zimeshachukuliwa hapa sasa. Lakini tulipata taarifa juu ya uharibifu huu kupitia kwa Mheshimiwa Diwani, na amekuwa kwa kweli akinisumbua ndugu wananchi, ndio maana nimelazimika leo kwa muda huu wa saa za nje ya muda wa kazi kufika hapa na wataalamu ili kuona kazi inavyoendelea. Lakini kubwa zaidi ambalo tunaweza kusema, serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan tumejipanga kuhakikisha kwamba pamoja na mvua hizi ambazo zinaendelea, ambazo sisi wenyewe tuliziomba kutokana na hali tuliyokuwa nayo ya upungufu wa mvua ambayo ilipelekea tukawa na mgao wa maji, zimekuja kama ambavyo tulikuwa tumetaka sasa, na zimekuja kwa wingi kama ambavyo tunaona sasa kwamba maji yaliyokuja hapa yalikuwa mengi na matokeo yake yamesababisha karavati iliyokuwa hapa kuharibika, na hivyo mawasiliano ya hapa yameweza kukatika. Lakini hatua zimeshachukuliwa tayari, wahandisi wetu wamempata mkandarasi ambaye anatengeneza hapa. Tunaona japokuwa spidi, amesema alikuja na mashine ambayo saizi haipo, imepata hitilafu, na meneja mratibu wetu wa mkoa TARURA Engineer Mkinga shaelekeza hapa kwamba jioni na baada ya ziara hii wataalamu watakuwepo hapa kuhakikisha kwamba wanasimamia. Makusudio yetu ni kuona barabara hii inarudi katika hali yake katika muda usiozidi siku 5 kuanzia sasa. Na nishukuru sana wananchi pia kwa uvumilivu na kutuunga mkono na kuwa pamoja na Mheshimiwa Diwani. Tunajua kwamba hii ni adha imetokea, lakini pale panapotokea serikali ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan inazo fedha, na ndio maana mnaona wataalamu wetu wahandisi kwa haraka tu wameweza kuchukua hatua na kuweza kufanya marekebisho haya tunayoyaona. Kwa hiyo niwashukuru sana wananchi kwa uvumilivu, muendelee kutupa support na kuhakikisha kwamba nyinyi pia mnakuwa ni jicho la serikali, kuhakikisha kwamba mnaangalia kile kinachofanyika. Na nishukuru mmeniambia hapa nyinyi wenyewe, nimeona mmoja hapa ameniambia kwamba karavati lililokuwepo hapa lilikuwa ni dogo, na kwa taarifa nilizoambiwa na wataalamu hapa sasa tunaongeza ukubwa wa karavati itakao kuwepo hapa. Kwa hiyo maji yatakuwa yanapita kiurahisi. Tunaamini katika kipindi hicho cha siku 5 ambacho wataalamu wetu watakuwa wanasimamia kwa karibu, tunaamini daraja hili litakuwa limerekebishika na wananchi mtaendelea na shughuli zenu kama kawaida. Na kwa sasa tunaenda pia kwenye eneo lingine la Kifuru. Mheshimiwa diwani wenu, lakini hata mbunge amesema naye angependa angekuwepo hapa, lakini kutokana na majukumu yasiyozuilika ameshindwa kufika. Kumekuwa na matatizo mengine na misiba pia, lakini mheshimiwa diwani yuko hapa. Kwa kweli wanatusumbua. Hii inaonyesha namna gani hawa viongozi ambao wamechaguliwa na wananchi wanawajibika kwa ajili ya wananchi, kwamba inapotokea dharura na wenyewe hawapati usingizi mpaka waone hali inarekebishika. Kwa hiyo muendelee kutuvumilia wananchi wakati huu ambapo shughuli hizi zinaendelea na wataalamu wetu wanaendelea kurekebisha.
Mvua zilivyokuja ghafla zimekuja na wingi wa takataka na pia midomo iliyokuwepo hapo ilikuwa ni midogo kidogo kulingana na wingi wa maji, kwa hiyo ikawa imeziba na yakapelekea hizo kingo za daraja kubomoka na hivyo daraja lenyewe na kusombwa. Tunafanya utafiti usanifu kama Mheshimiwa DC alivyoelekeza. Ndani ya muda mchache, ndani ya wiki 2 tutakuwa tumeshajua kwamba tunafanya kitu gani ili kuhakikisha kwamba usafiri unarejea kama kawaida. Ni wasihi tu watumiaji wa barabara hii watumie barabara nyingine ya kwa Msomi ili kuhakikisha kwamba usafiri unaendelea kuwepo, lakini tunafahamu hii ndio njia yao fupi ambao wanaitumia mara kwa mara. Kwa hiyo tutalifanyia hili jambo kwa haraka zaidi ili kuhakikisha kwamba usafiri eneo hili unarejea, sababu tunatambua wingi wa watu wanaotumia njia hii pia.
Gabriel Jacob Miovela ni mwenyekiti wa kamati ya miundombinu mtaa wa Kifuru, lakini pia ndiye niliyehusika kusimamia hili daraja wakati wa ujenzi. Binafsi nishukuru ujio wa DC pamoja na kamati yake, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa diwani kwa sababu nimekuwa na mawasiliano naye ya ukaribu baada ya tatizo kutokea.
Na alituhakikishia kwamba angechukua hatua, na kweli tumeona juhudi zake.
Yepi?
DC amefika leo kwa ajili ya kuja kututatulia tatizo letu.
Dawasco tunapata.
Ombi letu kama Mheshimiwa DC alivyosema kwamba wajenge kwa wakati, kwa sababu linabeba watu wengi, linaunganisha mitaa mingi ili shughuli za maendeleo ziweze kuendelea. Hayo ndio ninayo, asante sana.
Hii barabara ni barabara kubwa ambayo inaunganisha mtaa na mtaa. Hapa tulipo tumekata mawasiliano kwa sababu huku ni mtaa wa Kichangani. Unapokuja huku unakuja mtaa wa Kinyerezi. Kwa hiyo kukatika kwa barabara hii kumeleta kutokuwa na mawasiliano kati ya mtaa na mtaa. Na ukiangalia sisi mitaa yetu inategemeana hata katika mambo ya kijamii, lakini pia kimaendeleo, shule, zahanati na vitu vingine. Sasa mtaa huu unaonekana uko kisiwani. Wakitaka kuja zahanati lazima wapite hapa waende. Wakitaka kwenda shule watoto lazima wapite hapa waende wakapate huduma. Masoko yako huku, wao huku hawana masoko. Kwa hiyo tunawashukuru sana, mimi nimshukuru DC pamoja na timu yake nzima, lakini nishukuru sana viongozi wa TARURA. Wamekuwa wepesi jamani, niseme tu nikiri. Zamani tulikuwa tukipiga simu, I say uharaka huu unakuwa sio mkubwa hivi. Lakini Mheshimiwa DC, mimi nikushukuru sana. Uharaka ndio tunaoutaka, wananchi wetu wanaotaka. Unaweza kutengeneza barabara lakini sio kwa wakati mwafaka. Lakini the way mlivyofika ni kwa wakati mwafaka, ina maana mmetibu tatizo kwa wakati. Kwa hiyo hilo peke yake ninawapongeza sana sana, maana tumepiga simu as if tumesema tutoe tu taarifa. Lakini cha kushangaza na cha ajabu, respond imekuwa kubwa na ya haraka sana kuliko vile tulivyokuwa tumefikiria. Kwa hiyo mimi niendelee kuwaomba msituchoke, bado tuna changamoto nyingi na hizi mvua zinazoendelea tutaendelea kuwapigia simu zaidi na zaidi.
Tumeanzia kwenye daraja lile linaloelekea kama Songas kule Kichangani, ambalo nalo lilibebwa na maji kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha.
Kichangani.
Lakini nimpongeze sana Mheshimiwa diwani na wataalamu wake, mtendaji wa kata na mtaa, kwa namna ambavyo kwa kweli wako jirani na nyinyi, kwa sababu ilivyotokea tu wakatupa taarifa, na mimi leo nimefika hapa niko na wataalamu. Nina meneja wa TARURA mkoa Injinia Mkinga yuko hapa, na meneja wetu wa wilaya ya Ilala yuko hapa. Kubwa ninaloweza kusema, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anafuatilia kwa karibu matukio haya yanayotokea kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Sisi kwetu mvua tunazihitaji, si ndio? Mvua tunazihitaji kwa sababu kwanza tulikuwa tumeanza kupata upungufu wa maji na kusababisha mgao wa maji, lakini tatizo hili pia lilikuwa limetupelekea mpaka kwenye upatikanaji wa umeme, nayo ilikuwa ni tatizo. Kwa hiyo mvua hizi zinavyonyesha sisi kwetu ni faraja, hasa kwa wale tunaotumia maji ya mto Ruvu, kwamba sasa mgao wa maji inakuwa ni historia. Sasa kitu ukikiomba Mwenyezi Mungu naye anajibu. Si tuliomba? Ndio Mwenyezi Mungu ametujibu. Ametujibu. Sasa madhara yake wakati mwingine yanatokea kama hivi daraja hivi lilivyoanguka. Ninachoweza kusema, nimefika hapa na sisi tungetamani hali hii irudi haraka, na kwa sababu nina wataalamu hapa injinia, maelekezo yangu kwao ni kwamba wafanye usanifu wa haraka wa daraja hili, kwa sababu tumeona, ukiangalia hapo unaweza ukaona ile midomo ya daraja ilivyo ni midogo ukiangalia na ukubwa wa mto. Kwa maelekezo yangu wafanye usanifu, kwa maana ukisema usanifu wafanye design ya culvert ambalo litatakiwa kujengwa hapa liwe ni kubwa ambalo linaweza kupokea maji, na hili lifanyike haraka sana ili tuweze kupata mtaalamu ili aanze ujenzi kama ambavyo inafanyika eneo lile ambalo tumeanza nalo kwenye kata hii ya Kinyerezi.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la 7. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la 7 mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la 7 kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga Zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.